Hii ina maana adui alikuwa sehemu ya mpango wa Mungu. Ushindi ulikuwa mkubwa zaidi kwa sababu ya upinzani. Haleluya, haleluya. Kuna vita unaopitia si kwa sababu Mungu amekuacha, bali anataka kukuonyesha kupitia wewe. Haleluya, haleluya. Wana wa Israeli walivuka salama, lakini maadui zao walizama kwenye ile bahari. Baada ya wale kuvuka, wale wana wa Farao waliokuwa wanataka kuangamiza ile kundi wakazama kwenye ile bahari. Mungu anazamisha maadui zako katika jina la Yesu. Mungu anazamisha maadui zako katika jina la Yesu. Hana kupeleka mahali ambapo hukustahili katika jina la Yesu. We kazi yako unashangaa utukufu wa Mungu. Kwa nini utukufu wa Mungu? Wewe umevuka salama, maadui wameangamizwa. Haleluya, haleluya. Huo ni mpango wa Mungu. Haleluya, haleluya. Njia iliyookoa wana wa Israeli, haleluya, ndio iliyowaangamiza maadui zako. Haleluya. Njia ile ile iliyowaokoa wana wa Israeli ndio njia ile ile iliyoangamiza maadui zao. Haleluya, haleluya. Kitu kile kile kinachokuinua kinaweza kuangusha wanaokupinga. Sijui naeleweka? Kile kinachokuinua kinaweza kuwapinga. Haleluya, haleluya, haleluya. Kinaweza kuwapinga wale wanaokupinga. Haleluya, haleluya. Wale wanaotaka kukuangusha, kile kinachokupinga wewe kinaweza kikawaangusha wao. Haleluya, haleluya, haleluya. Yuko Mungu asiyeshindwa, yuko Mungu anayeweza. Haleluya, haleluya. Usikimbie maadui zako kila wakati. Wakati mwingine watazame Yesu ashughulike. Maadui zako ndio daraja la miujiza wako. Shida zako ndio mlango wa ushuhuda wako. Haleluya, haleluya. Shida zako ndio ushuhuda wako. Haleluya. Kwa sababu Mungu anapotaka kukubariki, sio kwamba anainuka vupu. Kabla hajakubariki lazima akutengenezee njia. Na njia utakayotengenezewa sio nyepesi. Ni njia yenye milima, njia yenye mabonde. Haleluya. Njia ambayo haielezeki. Ukipita huku vita, ukigeuka vita, ukigeuka vita, ukigeuka maneno, ukigeuka mapambano, ukigeuka, yani anakuweka hapo katikati. Hapo anakufinyanga. Nataka nikwambie wewe unayepitia jaribu leo, unafinyangwa kwa ajili ya ushuhuda wa kesho. Haleluya. Ni Yesu anakufinyanga hapo unapopita. Na Yesu ana makusudi na wewe. Na akiwa anakufinyanga, hutaona hata rafiki wa kukusogelea, hutaona hata jirani wa kukuambia tulia, hutaona mtu yoyote. Haleluya. Ni Yesu mwenyewe atashusha msaada. Na anaposhusha msaada, amekwisha kukufinyanga, amekwisha kukutengenezea njia, amekwisha kukuonyesha kwamba mlango hupo, ni huu hapa, lakini ni mpaka akufinyange vizuri ndipo akuinue. Na akisha kuinua katikati ya ile neema uliopewa, utalala tena usingizi, utamkumbuka Mungu, utamsikia mwingine anayelia kama wewe, utamkumbatia mwenye maumivu kama ya kwako, utamvuta karibu, utamwambia usipite hapo, pita hapa. Utakuwa daraja kwa wengine. Leo hii unaweza kuwa unafuatiliwa na matatizo, umebanwa na hali ngumu, lakini kumbuka Mungu anaweza kutumia hali hiyo hiyo kukuvusha. Haleluya, haleluya. Usiogope adui. Mungu atakufanyia njia pale ambapo hakuna njia. Haleluya, haleluya. Nataka useme maneno haya kwa imani kabisa. Nitatoka hapa Salama, na adui zangu hawatanipata tena, hawatanipata tena.
Hawatanipata.
Sema, ee Bwana, katika kila hali ninayoipitia nisaidie kuona mkono wako, nisaidie kugeuza vita yangu kuwa ushuhuda wako, na maadui zangu kuwa daraja la ushuhuda wangu, katika jina la Yesu.
Ee Bwana, katika kila hali ninayoipitia, nisaidie kuona mkono wako, nisaidie kugeuza vita yangu kuwa ushuhuda wako, na maadui zangu kuwa daraja la ushuhuda wangu, katika jina la Yesu.
Nipe ujasiri wa kusonga mbele kwa imani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Nipe ujasiri wa kusonga mbele kwa imani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hali halisi ya wana wa Israeli, wametoka utumwani lakini hawajafika kwenye ahadi. Walikuwa katikati ya safari, na hapo ndipo wengi hukata tamaa. Haleluya. Haleluya. Kuwa katikati ya safari si kushindwa, ni sehemu ya mchakato. Haleluya. Walipoona jeshi la Farao wakaogopa, wakamlilia Mungu. Shinikizo lile lilizalisha maombi. Haleluya. Haleluya. Kuna maombi huwezi kuomba mpaka ufanywe na hali fulani. Haleluya. Unapita jaribu gumu, huko hapa ukasikia mtoto wangu ameenda magereza. Ta ta ta. Unaomba. Ya, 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 Mungu wa majeshi. Yaani kuomba kule hakui kwa kawaida. Ni ngumu. Sio pepesi. Sio pepesi. Mwanadamu ni mwepesi kunyoosha kidole. Mwanadamu ni mwepesi kunyoosha kidole, lakini sio rahisi kufika kutenda kusudi la Mungu. Haleluya. Na leo upone katika jina la Yesu. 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 Haleluya. Haleluya. Mungu hatazami kama mwanadamu hatazamavyo. Haleluya. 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 Na leo Mungu akakusimamisha kwenye kusudi katika jina la Yesu. Leo Mungu akakusimamisha kwenye kusudi katika jina la Yesu. Leo Yesu akakufikisha kwenye hatima katika jina la Yesu. Ukapita mahali ambapo kustahili kupita. Ukavuka mipaka ambayo kustahili kuvuka.
Amen.
Ukapita mahali ambapo wengine wanapita wakiwa wanalindwa, wengine wanapita wakiwa na mitutu, wengine wanapita wakiwa wamesimamishiwa watu wa kuwalinda, lakini wewe ukapita katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina, amina, amina.
Ukapasua miamba, ukapasua bahari, ukachana visiki, ukavuka kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Pokea huo kuvuka na kwa jina la Yesu.
Amina.
Pokea ushindi katika jina la Yesu.
Amina.
Pokea ushindi katika jina la Yesu.
Amina, amina kubwa.
Kwani wana wa Israeli hawakuzaliana jangwani? Hawakuzaliana? Kwani wale waliozaliwa walitenda dhambi kama baba zao na mama zao? Hawakutenda. Kwa nini wafike watu wawili kwenye ile nchi ya ahadi? Wasifike wote, wasifike wale waliozaliwa. Imani ilikuwa ni ndogo. Leo Mungu akainue imani yako katika jina la Yesu. Leo Yesu akakupandisha kwa viwango vingine katika jina la Yesu. Leo Yesu akakuinua kwa muone Mungu kwa viwango vingine. Leo Yesu akakuvusha mipaka kwa namna nyingine. Leo Yesu akakutendea yasiyotendeka katika jina la Yesu. Akabadilisha historia yako uliye mwaminifu katika jina la Yesu.
Amen.
Akakuinua kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Na leo nataka nikuambie hakika ya Mungu ni hakika. Hakika ya Mungu ni hakika. Hata kama unapita mahali pa namna gani, hakika ya Mungu ni hakika. Haleluya. Si mwanadamu aseme uongo. Si mwanadamu aseme. Si mwanadamu aseme. Si mwanadamu aseme. Akisema atakubariki. Akisema atakubariki. Akisema atakuinua. Akisema atakupandisha. Akisema atabadilisha historia. Akisema nitakuketisha na wakuu. Hajawahi kusema uongo.
Simama kwa miguu yako miwili. Haleluya, haleluya. Natamani tufungue Tenzi za Roho ni namba 58. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ni wewe kuokoa. Roho yangu na iwe rani mwako wewe, nikungojapo chini nakwenda kaburini, nipapo mbinguni nakuona enzini, roho yangu na iwe rani mwako wewe, roho yangu na iwe rani mwako wewe. Nyosha mikono juu, alama ya kusarenda kwa Bwana. Rikarabandara kuria roboshika. Koria mandara kuria robosika. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Wameandaliwa kwa ajili ya kuvusha wengine, ni watumishi wa Mungu. Wengine wamekatishwa tamaa, wengine waone namna ya kupita, wengine hawajui wavuke kwa namna gani. Ni watumishi wa Mungu wameandaliwa mahali hapa. Giza limewazunguka, giza limewazunguka, wameshikiliwa. Lile kusudi la Mungu alitimia ndani yao. Oria mandara kuria robosika. Yesu anawatafuta, Yesu anawatafuta, Yesu anawatafuta, Yesu anawatafuta, Yesu anawatafuta, Yesu anawatafuta, Yesu anawatafuta. Anataka mvuke mkamtumikie. Anafungua mlango, anafungua mlango, anang'oa vizuizi, anang'oa vizuizi, anang'oa vizuizi, anang'oa vizuizi. Ni Yesu, sio mwanadamu. Anang'oa vizuizi. Mmeandaliwa kwa ajili ya huduma. Ni Yesu, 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 ni Yesu. Maana ameandaa mahali pa kujificha. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu, sio mwanadamu. Ni Mungu anafanya, ni Mungu anafanya, ni Mungu anafanya. Anataka mtumikie, anataka mwende madhabahuni, anataka mumtumikie, anataka kuvusha watu. Ni Yesu, ni